Kama hali ikiendelea kuwa hivi kwa upande wa Zuchu, basi huenda tutegemee matatizo makubwa zaidi kutoka kwa Zuchu, alafu mwisho wa siku atakosa mtetezi kabisa. Hili linajidhihirisha wazi wazi. Sasa kuna clip mbili hapa za video nitakuwekea za watu tofauti tofauti. Kuna clip moja ya mamake na Zuchu ambayo alizungumza recently, alafu kuna clip moja ya Mange Kimambi. Utasikiliza zote kwa pamoja, alafu utakuja kuniambia nani ambaye alikuwa sahihi kabisa. Lakini before sijakuwekea hizi uweze kuzisikiliza, naomba nikukumbushe kuna updates na story nyingi sana nitakuwa nakusogezea hapa hapa kuhusiana na mastaa wako na matukio yote ambayo yanachukua nafasi kwenye vichwa vya habari huko mtandaoni. Kwa hiyo cha kufanya ili usiweze kukosa video yote ile pale, tazama chini ya hii video hapo. Kama ulikuwa bado hauja subscribe na unaliona neno limeandikwa subscribe hapo chini ya hii video hapo, libonyeze. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa lililoandikwa all kwa ajili ya kuwasha notification. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Tuanze tu moja kwa moja. Sasa kuna hii swala la nani ambaye anampelekea Zuchu matatizoni. Limekuwa likiwasumbua watu wengi sana kwamba nani ambaye anasababisha Zuchu anakuwa anapitia changamoto zote hizi hapa. Sasa kabla sijakujibu hili swali, naomba msikilize Mama Dangote, amene mama yake na Zuchu kwenye hiki clip kifupi, alafu narejea kwa ajili yako.
Na mara nyingi mimi huwa nampendelea Diamond. Mwanangu ndo huwa namgomba sana, nampendelea sana Diamond. Kwa hiyo mimi mara nyingi nakuwa namtetea Diamond mpaka mwanangu asema, mama wewe unampendelea sana Diamond, ndio maana anakuwa mkorofi na nini.
Baada ya hapo naomba msikilize Mange Kimambi kwenye hiki ambacho alikizungumzaga muda mrefu uliopita.
Yani sio ndoa ile ya mapenzi, the guy loves her. You know, yani ni kwamba ni yale mapenzi ya kuforce. Yani Zuchu yupo kwenye ile if you don't marry me I'm out. But ngoja niwaambieni, adui mkubwa wa Zuchu katika watu wote, adui yake mkubwa ni mamake Khadija Kopa. Maana sisi wote tutampa Zuchu ushauri, lakini mtu ambaye Zuchu anaweza kumsikiza ni yule mama. Sasa yule mama yeye mwenyewe keshazoea kupigania wanaume kiasi kwamba sasa hivi kaingia kwenye vita. Hii vita ya Diamond, ya Zuchu kuolewa na Diamond. Yani sijui, I don't know what the future is, but I'm just telling you the situation where it is now. Hakuna ndoa hapo.
So natumaini umemuelewa vizuri kabisa Mange Kimambi na kile ambacho amekizungumza mamake na Zuchu. Ukijaribu kukompea hapo utakuja kufahamu kwamba kumbe Mange alikuwa sahihi kwamba mbaya wa Zuchu huenda akawa ni mama yake mwenyewe. Alizungumzaga, I don't know ni nini ambacho alikiona huko mbele, lakini ukijaribu tu kurelate na hali halisi ambayo anapitia sasa hivi na hicho alichokizungumza mama yake na Zuchu, utakuja kuona anasema yeye kwamba mara nyingi huwaga anamtetea Diamond Platnumz. Yaani yeye mara nyingi huwaga anamtetea mpaka Zuchu anashangaa na kujiuliza, mama vipi, ndio maana Diamond anakuwa na jeuri ya kufanya haya na haya na haya. Kwa hiyo tunakubaliana hasa kwamba mama yake na Zuchu anaweza kaa ndiye mtu ambaye anamuingiza mtoto wake matatizoni, au pengine anamtetea mwanae kwa ajili ya kuijenga ndoa yake. Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, unadhani ukweli ni upi hapa? Mama anajenga au anabomoa? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.